Yes, ni wakati mwingine tena mpenzi msikilizaji wa simulizi hii ya kusisimua. Katika sehemu ya pili tunaona mwisho Bukuku na kaka yake Zungu wanapokea taarifa za msiba mama yao ambaye alikuwa amelazwa hospitalini. Simanzi inawazonga sana na kusikitika sana. Simulizi hii imeandikwa na mimi Abdi Lunyamila na kusimulia kwako na mimi Abdi Lunyamila. Sasa twende kazi katika sehemu ya tatu. Majira ya mnamo saa 9 alasiri hivi alionekana Zungu maeneo fulani hivi ya fukwe za bahari ya Hindi. Bahari ilikuwa tulivu siku hiyo, ikisindikizwa na upepo mwanana ulionukia harufu murwa ya maji chumvi. Ilikuwa ni baada ya majonzi ya maombolezo ya msiba mama yake mzazi alifariki siku chache tu zilizopita. Zungu alikuwa amekaa chini juu ya mchanga wa bahari uliovutia kwa rangi yake asili nyeupe. Aliangalia mbali mbele kabisa mpaka pale upeo wa macho yake ulipoishia. Usawa wa bahari wenye kina kirefu uliweza kuonekana vilivyo. Sehemu ya bahari ambayo maji huonekana kama vile yana rangi ya bluu. Hisia zilizidi kumpeleka mbali sana kiasi cha kushindwa hata kusahau kumkumbuka marehemu mama yake kipenzi. Haswa hapo ndipo Zungu alishindwa kuvumilia na machozi kuchukua tamu yake ya kumbubujika kwa kutengeneza mifereji ya machozi katika paji la uso wake. Zoezi la kuangalia kule baharini lilimshinda na hatimaye aliamua kunyenyua macho yake juu na kuitazama mbingu. Nayo ilionekana kuwa ni ya bluu, mithili ya ule ubluu aliouona kule baharini. Matumaini yake yalikuwa huenda angeiona hata sura ya Yesu kwake, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kuonekana kwa macho kwa takribani miaka ipatayo 2000 na upuuzi hivi. Kushoto kwake Zungu aliweza kuona watu wengine. Watu hao walikuwa tofauti na yeye, kwani wao walionekana kuwa na furaha iliyopitiliza. Sio siri Zungu aliwatamani mno watu wale. Aliwaona mwanamke mmoja na mwanaume mmoja wakiwa na familia yao. Hakika walikuwa ni tabaka la juu. Nyuma kidogo aliiona imepaki gari ya kifahari aina ya Range Rover new model. Ile ndiyo ilikuwa gari ya ndoto ya Zungu, ila mpaka anafikisha umri wa miaka aliyokuwa nayo hakujua ataipata lini. Pale unapokuwa huna hata shilingi moja mfukoni, halafu wakati huo huo unawaona watu wakifanya vitu tena vya anasa, inauma sana. Alimuona mtoto wa yule bilionea akitoa fundo la pesa kisha akanunua ice cream iliyotengenezwa kwa sukari pamoja na chocolate. The world is really not fair, Zungu alijiongelea mwenyewe kimoyomoyo, akimaanisha kweli dunia haitendi haki kabisa, huku ikimshuka pumzi ndefu. Mauti yalimkuta mama yake kwa sababu ya ukosefu wa fedha, tena kiasi kidogo tu. Tena wakati huo huo anashuhudia watu wakifanya kufuru Mauti yalimkuta mama yake kwa sababu ya ukosefu wa fedha, tena kiasi kidogo tu. Tena wakati huo huo anashuhudia watu wakifanya kufuru. Tukio hilo likamkumbusha kanuni za yule mwanafalsafa maarufu duniani hayati Mr. Aristotle na ule usemi wake wa kikapitalisti ama kibeberu, classes are inevitable in any society, akimaanisha katika jamii yoyote ile ya watu matabaka hayakosekani kabisa. Hapa utakuta tabaka la watu maskini, huku nako wenye wafadhali kidogo, yani pesa ya kula haiwapigi chenga. Kule nako utaliona tabaka la wenye nguvu, ama tuseme wenye navyo. Aliamua kunyenyuka na kuyaacha yale maeneo ya kishua kama wasemavyo watu wa mjini. Akaamua kuelekea pande nyingine hivyo hivyo kiunyonge. Punde aliwasili sehemu ambayo ilikuwa ni uswahilini sana. Pale waliishi watu wa tabaka la chini sana, ambao ndio walikuwa ni tabaka lake. Ni nadra sana kuyaona mageti meusi makubwa sehemu kama zile, bali nyumba zilizochakaa na kuchoka mithili ya ile nyumba yao. Ilikuwa ni mtindo wa hapa nyumba hapa jalala, huku harufu mbaya mbaya ikisikika pande zote mahali pale. Kifupi tu ni wale waliokata tamaa maisha ndiyo yalikuwa makazi yao. Alitembea mpaka akafika sehemu moja ambapo palikuwa na gofu kubwa upande wa kushoto. Alijaribu kulisogelea zaidi lile gofu, au kwa jina lingine huitwa pagala. Harufu ya muhadarati aina ya bangi ilisikika vyema puani mwake. Roho ya kishetani ilizidi kumshawishi kiasi cha kumvuta karibu zaidi, mpaka karibu na moja madirisha ya lile gofu. Bado shetani aliendelea kumshawishi kiasi cha kuinua kichwa na kupenyeza macho yake. La haula, hakuamini alichokiona machoni mwake. Aliwaona wanaume takribani sita hivi. Wanaume wale walikuwa wakigawana maburungutu ya fedha, huku misokoto ya bangi ikiwa midomoni mwao ikitoa moshi mithili ya lile gusi la mkoloni midomoni mwao. Hakuijali wala kuiogopa ile misokoto ya bangi, ila alitamani vile vitita vya noti vilivyokuwa vingi kupindukia. Umaskini ukamfanya atoke na udenda wa tamaa, bila kutambua kama watu wale walikuwa tayari wameshashtukia kama kuna mtu anawachora. Zungu aliendelea kushuhudia ule mgawano wa fedha ambazo hata mtoto mdogo angejua tu kuwa sio za halali kutokana na mazingira yake yenyewe. Tulia hapo hapo kama ulivyo, na kama ukithubutu kukimbia au kufanya lolote kinyume na maelekezo yangu, nitachukua maamuzi mengine mabaya sana na yatakugharimu sana. Ilikuwa ni sauti nzito iliyopenyeza masikioni mwa Zungu, sauti iliyokuwa ni ya taratibu lakini yenye kuthibitisha kuwa inatoka katika kinywa cha mtu katili wa hali ya juu. Zungu alitulia kama maji mtungini, huku mapigo ya moyo wake yakiwa yameongezeka maradufu. Kabla hajageuka kuangalia ni nani aliyekuwa anamwamrisha namna ile. Hapo ndipo Zungu aligundua kwamba tayari watu wale walikuwa wameshagundua uwepo wake pale gofuni. Mikono juu, nimesema mikono juu, Aliamrisha Zungu kwa ghadhabu, huku akiwa bado hajajua ni nani alikuwa anatoa amri zile. Kwa unyenyekevu mkubwa, Zungu aligeuka nyuma kwa kiwewe. Hapo ndipo macho yake yaliweza kukutana ana kwa ana na yule adui yake. Sio siri, alikuwa ni mmoja wa wale watu waliokuwa ndani ya lile gofu kubwa. Aliuona uso wa yule mwanaume. Hakika hakuwa mtu mzuri kabisa, jambazi lililokubuhu. Alikuwa si mrefu sana wala mfupi sana, halafu mweusi ti. Alikuwa ndani ya mavazi meusi yaliyofanana na yale ya wale waliokuwa mule ndani ya lile gofu. Sura iliyokomaa mno iliweza kuonekana. Majeraha makubwa yaliyotokana na vitu vyenye ncha kali ndiyo yalikuwa mahali pake. Katika mkono wake ilikuwa ni bastola huku akiwa amenyosha. Katika mkono wake ilikuwa ni bastola huku akiwa amemnyoshea Zungu, akimaanisha yampasa atulie, la sivyo ule utakuwa ni mwisho wa maisha yake. Tafadhali usisahau kucomment na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kujipatia sehemu zijazo mara tu zinapotoka. Asante sana.